Dawa ulianza kutumia lini? Hichi ni kipimo cha ngapi kupima?
Kipimo cha kwanza nilianza tarehe 11 na siku 15.
Leo siku 15. Tunapima kila baada ya wiki. Kwa nini umechukua siku 15? So ukipima baada ya wiki unaweza ukamshauri mtu kitu cha kufanya ili kupunguza ile gap ya kuondokana na, yani kukaa na tatizo muda mrefu.
Mwanzo aliniambia siku 14. Kwa hiyo siku ile ya 15 nilikuja siku ngapi sijui.
Nani alikwambia siku 14?
Nilikuja mara ya kwanza nilipokuja kuchukua.
Nani alikwambia siku 14?
Huyu nani huyu. Lakini baadaye nilikuja kama siku ya ngapi nilikuja kuchukua nani asali. Akaniambia natakiwa nipime baada ya wiki. Sasa siku ile sikuwa nimejiandaa na nikaa nimesafiri. Ningekuwa nimejua kwamba ni hivyo, ningekuwa wakati nimekuja ningecheki. Ila nilipokuja mara pili ndo aliniambia siku wiki moja.
Mwili wako unausikiaje?
Mimi niko vizuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri kwa sababu nilikuwa natumia bado nilikuwa natumia zile ARV. Kwa hiyo sikuwa nina shida yaani kiafya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata nilipokuja kutumia hizi sikuwa na sehemu kwamba labda naumwa.
Mm. Mm.
Yes.
Mm. Okay.
Samahani, umesema kwamba ingekuwa ni wiki moja, yani ingekuwa ni namna fulani ya kunielekeza namna ya kunywa dawa, ingekuwa ni namna tofauti kivipi au kuna dawa huwa yanakuwaje?
Tunataka baada ya wiki tuone tumefika wapi. Kuna vitu vingi vya kushauri. Kwa mfano damu yako hii ni nzito sana. Sasa tatizo la wagonjwa wengi, sijui bado naendelea kufanya uchunguzi ni uelewa au tatizo ni nini. Sasa unakuta alosoma naye haelewi na asiyosoma naye haelewi.
Ni kwamba
Endelea kutafuta kwa sababu hili swala bado sijampa mtu yoyote
hujampa
na yani kutoa maamuzi au shauri tofauti na mimi. Kwa hiyo kujua kabisa huyu anatakiwa afanye nini ili aweze kufika dozi mwezi na wiki mbili awe tumemaliza. Sasa ukishakaa siku 15 maana yake tumeshakosa kushauri wiki mbili.
wiki mbili, wiki moja.
Leo si siku ya 15.
Na watu tungeshauri wiki ya kwanza tukapata majibu ya wiki ya pili, kile tulichokishauri baada ya kuona damu nzito. Ina maana sasa ndio naweza nikakushauri tukapata jibu wiki.
Damu nzito maana yake nini?
Ni swali lakini
Yaani kwa maana damu mimi damu najua damu inaweza ikawa yaani ina effect, inachangia.
maana wa kusema viral load, damu inakuwa na mzigo uliobeba, ambao huo mzigo unaharibu uasilia wake na kuifanya damu kuwa nyepesi. Maana yake tunauondoa kwenye huo mzigo. Sasa unapoiweka dawa kwenye damu kwenye kipimo, unaiona hata kutembea kwake si kwa wepesi, maana yake bado ina mzigo mzito,
Kwa bado ugonjwa upo.
bado ugonjwa upo, haujashuka kwa kiasi hicho ambacho tunatakiwa kufanya. Na kipimo vizuri ni kuangalia tu kwenye kipimo ule mstari wa positive uko medium au uko nasari. Tunataka kuona ndani ya wiki moja au mbili damu iwe nyepesi, kwa maana iende kwenye hatua kwa haraka na itoe jibu kwa haraka. Sasa unamwambia mtu bwana, ataenda kumuuliza mtu mwingine. Sasa hiyo ndio changamoto ambayo naipata, kwa sababu hatutaki itokee in not case, lakini hatutaki kuwa na mtu miezi miwili mitatu, si kama naeleweka Kiswahili. Tunataka mtu kachelewa mwezi, wiki mbili, aendelee na maisha yake. Angalau tumuondoe kwenye ile ya kuja kama mgonjwa, angalau aende kwenye hatua ya pili. Kila mwezi tunahakiki. Tukihakiki miezi mitatu hana virus, huyo mtu tuachane naye. Yaani lengo ni kusahihisha saikolojia yake, asifikirie tena ule ugonjwa, achane na fikra ile, afikirie maisha mengine na asiendelee kuwekeza hela zake au muda wake kuna ugonjwa. Sasa ukiona mtu unamwambia baada ya wiki tukutane, anakuja baada ya siku 10, siku 20, inaonekana bado hajaelewa kile kinachotakiwa ni nini. Sasa changamoto, kwa mfano mimi nipo, simu zangu zipo, lakini utamuuliza mtu mwingine, lakini umetaka kuprove kwangu, bwana, mimi ndo nasema ugonjwa unatibika. Na inaweza akajibiwa na kijana wangu, lakini hatujampa fursa hiyo ya kusema bwana anashauri au anatoa suluhisho. Lakini anyway, baada ya wiki nitakushauri leo cha kufanya, lakini baada ya wiki tukutane baada ya wiki moja.
Maanake pia nilikuwa sijui, kwa sababu mimi siku ya kwanza ninakuja sikukukuta wewe, nilimkuta
Ndio nasema mimi ndio nimemwacha, ni vijana wangu nawafundisha, lakini nawaambia bado hamtakiwi kutoa ushauri wala maelezo. Nyie chukueni maelezo ya watu, lakini vitu viwili bado ninavyo mimi, kwa sababu
So ningekuwa najua kweli ni wiki, kwa sababu mimi nimekuja ninahitaji kupona.
tunasema mimi si ndo Msigwa au Msigwa kwa yule.
Ni wewe.
Sasa mgonjwa anatakiwa kufuatilia ripoti yake kwa daktari wake. So mimi ndo na dhamana hiyo, kwa sababu mimi ndo nimesema kuishi bila VVU inawezekana. Sijasema bwana mkinikosa mimi muulizeni huyu. Kwa hiyo unatakiwa wewe kunitafuta mimi hadi unipate, hata kama kupatikana kwangu ni shida, lakini ustruggle mpaka unipate. Msigwa anakunywa dawa sasa hivi wiki, nakunywa sahihi?
Basi nafikiri nimekosea, ila
Hiyo sio wewe tu, ni wengi, ni wengi ndio najiuliza. Mtu anayekula ARV si mlaumu sana, kwa sababu ARV inaumiza sana vitu vingi katika mwili wa mtu.
Ahadith.
Hata uelewa, uzito, ARV inasababisha sana. Kwa hiyo mtu akila ARV si mshtumu sana, lakini tutachelewa, na si dhamira yetu tusichelewe. Kuna watu 100, watuchelewe watu wawili, watatu, lakini tusichelewe watu 10. Hicho ndio nacho.
Basi kaka akapaswa kuniambia kwa kweli.
Hiyo sio tatizo lako peke yako, wako wengi.
So
Mpaka namtizama mtu nashindwa hata kumuuliza swali, nabaki namtizama, tunaona da. Na hapo ndo namshukuru Mungu, kila mtu Mungu kampa akili yake. Anyway, sasa hivi una asilimia 50, lakini group lako la damu ni group gani?
Oh.
Ya, sasa sasa hivi tungekuwa na asilimia 80 au 90.